Unajua mdogo wangu mimi sijaelewa kitu. Wewe umeniita ukaniambia kwamba bro njoo kuna kitu nataka nikwambie. Sasa ajabu mwanangu, tangu nimefika yani kimya kimya, nieleweje sasa hapa?
Yaani blaza wewe acha. Na sijui hata kwanza nianze wapi kukwambia. Yaani hata nguvu ya kuongea yenyewe inashindikana.
Sasa kama wewe mwenyewe ambaye ndio umeniita ujue wewe uanzie wapi. Mimi naongea nini na ulianzaje kuniita kumbe unajua kabisa kitu chenye cha kuongea ukijua.
Blaza, duniani kuna viumbe hatari, ila wanawake ni kiumbe cha kwanza cha hatari kuliko kitu kingine chochote.
Una maana gani kusema hivyo?
Napoongea hivyo namaanisha shemeji yako. Yaani shemeji yako alichonifanyia hakielezeki.
Sasa kielezeki ni kitu gani?
Bro, shemeji yako nimemfumania. Au nimemfumania kitanda changu mwenyewe nilichokitolea gharama, chumba changu mwenyewe. Hajui pesa nimezitolea hapo mpaka kupata hicho chumba. Alafu leo hii namkuta na mshikaji mwingine. Hivi kweli bro inaingia akilini?
Ina maana ni hapo kifupi shemeji amekusaliti mdogo wangu, si ndio?
Yeah.
Sema pole mwanangu.
Pole haisaidii kitu.
Hao ndo wanawake. Yaani ukisikia wanawake ndo hao. Unaona bwana. Unafikiri mpaka leo hii kukosa wao sisi mpaka sasa hivi tuko Eden hivi, sasa haijulikani kama Eden tungejizaa yenyewe wanaume tupu au vipi, lakini sisi kama baba asingekuwa ile tunda au asingemshawishi tungekuwa tuko Eden sasa hivi wanaume tupu, tungejua yenyewe tumezaliana vipi. Ila nini sasa, kuna kitu hapa kidogo sijakielewa. Sasa katika mashemeji ni upi sasa, ni kiuno au wavintishi au ndala ndefu?
Namuongea mimi hapa ni Sikuzani. Sikuzani ndo alonifanyia hivi.